Tutakuwa na anniversary, there are some changes. Tutakuwa na anniversary wa hii kanisa. Sijawahi fanya, lakini nitafanya for the first time for the 3 years katika huduma. Tutaifanya on 24th November, not 30th, not even first, but it is now on 24th, tarehe 24. So unaweza ukakaribisha mtu yeyote ambaye anatamani kuhudhuria siku ya hiyo anniversary, anaweza akahudhuria naye pia abarikiwe. Yale utasoma siku ya anniversary na mafundisho ambayo utaona na hizo video ambazo utaona zitakutengeneza katika maisha. Next week but one, ninakukaribisha kwa ibada ya meza ya Bwana. Utapata maybe billboard yetu ya kanisa ya Kisii uko town, isikushangaze, inakutangazia program ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Disemba tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana maybe wiki mbili, 14 days. Na hiyo hiyo Disemba tukivuka mwaka, tutavuka mwaka in style. Umenielewa hapo? Hapo niache kidogo, tutavuka mwaka in style. Unaweza ukasalimia jirani yako, mwambie karibu katika ibada sasa. Ukienda nyumbani, mwambie watu wa nyumbani, pastor amesema safari hii tunavuka mwaka in style. Hata naye kupigia hesabu usivuke mwaka hata kuona, utavuka in style. Na aliyepanga usijenge nyumba atashtuka umejenga nyumba in style. Anayetamani kuzuia mtoto wako asije kasafiri Disemba, utasafiri in style na mtoto wako. Mpe Yesu makofi mazuri.